Asante mkurugenzi. Jamani, ndio tunajifunza. Sasa nafikiri tuendelee na kupokea maoni. Tutakapoona kuna sehemu ya sisi kuzungumza tutazungumza, ila mpaka sasa hivi mengi naona ni yaliyotolewa ni maoni ambayo sisi tunachukua tunaweka sehemu yake, ili tutakapoona sehemu ya kuzungumza tutazungumza. Huku nimemaliza, bado kaka pale, kila mtu atazungumza jamani. Nyuma yangu twende hapa kaka.
Nashukuru. Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu promote youth employment. Hapa katika issues ukisoma inaelezea, na katika vitu ambavyo inaelezea sana inasema lack of jobs, experience, skills, mismatch, inadequate skills. Pia ukija katika policy statement haijaweka wazi, kwa sababu imeweka kwamba lack of knowledge, skills imeweka, lakini katika policy statement haijaweka hata kidogo utoaji wa elimu, skills na elimu gani ambayo inapaswa itolewe. Ukiangalia pale haijaweka wazi hata kidogo. Sasa mimi nilikuwa napendekeza labda tungeiweka even to promote support system for the entrepreneurship and the small scale business development for self employment. Tuweke kabisa, tuweke wazi, lakini hapa tumeweka tu challenges kwamba lack of skills, lack of nini, lakini katika policy statement hatujaweka. Sasa haya, sasa policy statement inasemaje? Kutokana na vikwazo hivi, kutokana na changamoto hizi za kutokuwa na skills, policy statement inasema kwamba itatoa skills for the youth, itatoa skills kuhusu entrepreneurship kwa vijana, lakini policy haijaweka wazi. Sasa mimi nilikuwa napendekeza hili tuliangalie. Na namba nyingine ambayo nataka kuzungumza, ukiangalia mwanzo hadi mwisho, nimejaribu kuisoma hii draft. Draft haijaweka wazi kuhusu education, skills development and training. Lazima tuweke wazi, kwa sababu tukiangalia sababu tatizo kubwa sana la ukosefu wa ajira is the lack of knowledge kwa vijana, hasa kwa watu tofauti tofauti. Tufocus sana katika elimu yetu, tufocus sana katika training. Naona tumejibana sana, hatujaweka wazi kuhusu training hasa kwa watu ambao wanaweza kujiajiri. Kwa tuweke wazi, tuweke education, skills development and training. Nimejaribu kusoma sera za watu wengine, nimeona hilo linaweka wazi, na hata sisi Tanzania tuliweke wazi, tuangalie curriculum ya shule zetu, tuangalie curriculum ambayo tunazo katika shule zetu, tuweze kustructure, tuwe na somo la entrepreneurship, tujue tunawekeje hapa ili hii entrepreneurship kila mtu ambaye tunamwambia akajiajiri hawezi kupata skills kutoka hapo. Kwa hiyo naona ni mawazo yangu kidogo ambayo nimeyatoa. Nitakapojaribu kusoma, nitakapopata knowledge nyingine na vitu fulani, nadhani nitaongezea. Nashukuru sana.
Asante, umetendea haki kijana mwenzangu. Roho hii vipi? Huku nyuma umemaliza? Hapa mama, karibu jirani.
Asante.